Sisi tulitaka kocha, hatukutaka meneja. Meneja yupo, Raimamu ni meneja. Kwa hiyo tulitegemea tunaletewa kocha ambaye ana vibali, ambayo sio kocha ambaye anakuja kama mtu ambaye anakuja field. Tunategemea tupate kocha. Na hata mara ya mwisho nilizungumza nikatoa maoni yangu kwamba tutakuwa tupate kocha ambaye anaweza akatusaidia, akatufikisha sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Kwa sababu tushaburuzika muda mrefu na tumeshakaa nyuma muda mrefu. Kwa hiyo tegemea klabu yetu tufanyie vitu vizuri. Itusiletee kocha ambaye ana viwango. Kuna makocha wengi wana viwango duniani. Sasa nashindwa kuelewa kama klabu yangu ni kwamba imeishiwa hela au imefanyaje, inaenda kumleta kocha ambaye anashindwa kumtambulisha kama kocha, wanakuja kumtambulisha kama meneja. Wanatuletea siasa za mpira kutuambia eti meneja timu ni kama timu za Ulaya zinavyofanya. Sasa hatujafikia huko braza. Sisi tunakuwa tupate kocha, tunakuwa tupate mwalimu ambaye anaweza akatupeleka sehemu ambayo tunakuwa kwenda. Sio tuletewe meneja, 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 tuna meneja. Raimamu yupo ndo meneja yetu. Tunamjua siku zote. Sasa huyu meneja wa nini? Ina maana sasa kocha bora akitoka atatoka nani? Ni Matola. Sisi tunataka tujue wana Simba. Na ili waulize na viongozi wetu. Tunataka tujue kocha wetu ni nani? Ni Matola au ni nani? Kwa sababu tunakaa mpaka sasa hivi hatuna kocha. Hatujatangaza hiyo kocha, lakini tunataka mwalimu.
Huenda kwa hiki ambacho wanakifanya uongozi wa Simba Sports Club kinaweza kikafanya Simba ikawa bora zaidi kwa kujulikana, kwa maana ya wanafuata ile misingi kama wanaoitumia kule Ulaya.
Hapana, kwa ujanja ujanja huo bado hatujafikia kiwango hicho. Huu ni ujanja ujanja unakuwa mwingi, siasa kwenye mpira. Alafu hizi siasa kwenye mpira ndio zinatuchelewesha sana. Wenzetu Yanga wamenyooka, sisi bado tuna makando kando. Bado tuna makando kando. Kamati kibao, makocha kibao hapo wazuri. Hivi unataka kuniambia makocha ngombe tumekosa au klabu yetu imekosa kocha au makocha ameisha? Simba yetu iko sehemu nzuri sana, ishajiweka kwenye level nzuri sana. Simba ni ya 5 Afrika mzee. Sio kwenda kutafuta kocha ambaye hana vibali. Sio kwenda kutafuta kocha ambaye hana leseni sasa hivi. Timu yetu ni kwenda kupata kocha ambaye anatakiwa atufikishe sehemu nzuri. Tupate kocha mwenye viwango. Tupate kwenye mpira wa sasa hivi unachezwa na makocha. Na uchezo kama zamani, mpira wa zamani unachezwa si nje ya uwanja, si ni sasa mpira unachezwa na makocha. Kwa sababu sisi tunachotafuta sasa hivi, tunataka tubebe klabu bingwa. Nataka tubebe kombe la ligi. Tumeshakaa wakiwa muda mrefu. Mwaka wa 4 huu mzee, tushafungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Ni jambo la aibu ambalo sio jambo la kutokea, sio jambo la kupendeza kutokea. Ni jambo ambalo tunakuwa tutoke kwenye level hizo za kufungwa. Wewe unafungwa mara 5 na Yanga. Wewe sisi sasa hivi hatuna raha, hatuna amani, hatuna kokote. Tuna kila sehemu unapoenda unaenda kinyonge. Wewe sasa hivi unashinda kwenye mambo faya kwamba wewe ni Simba. Inabidi saa nyingine na viongozi wetu watusikilize, si mashabiki tunataka nini? Si mashabiki tunataka furaha. Hiyo furaha tunaipataje kama wanatuletea mameneja mpaka leo? Mpaka leo wanatuletea mameneja, unatuletea wala kutuletea kocha, unatuletea meneja.
Unadhani kwa huyu kocha ambaye amemleta na target yenu ni kufika nusu finali klabu bingwa, naona dalili ya kufika klabu bingwa ni nusu finali ipo kweli?
Kwani braza tumeletewa kocha? Sasa tujaletewa kocha bado.
Meneja mkuu
Tumeletewa meneja mkuu. Sasa tunataka kocha.
anaweza kumanage yote, kwa maana uwanjani na nini kila sehemu.
Akitoka nakuuliza swali, unijibu na wewe mwandishi. Hivi kocha bora akitokea kwa mwezi atapewa nani? Nakuuliza.
Kocha bora?
Ilikitoka kocha bora wa mwezi. Kwa mfano ametoka kocha bora ni wa JKT, sio? Mwezi uliopita, mwezi wa 9. Sasa kocha bora kwa mfano mwezi wa 10 akatokea kocha bora mwezi wa 11 kwenye ligi kuu, atapewa nani? Kama akiwa Simba ndio imefanya vizuri, utampa nani? Utampa Matola au utampa meneja?
Okay. Kwa maana ambaye atakayekuwa amesimama wakati huo ndiye atakayepewa.
Ambaye ni nani sasa?
Hapo atakayetangazwa, labda pengine tusubirie wataweza wakatangaza kocha mkuu mwingine.
Kwa hiyo kocha mkuu mwingine, mbona tuliambiwa tunaletewa kocha afu tukaja kuletewa meneja? Kocha ambaye hana vibali. Mbona wanatushusha sana brand yetu Simba?
Kwa upande wa Simba anaweza kawa anatambulika kama meneja, lakini katika upande wa TFF wao wanamtambua kama kocha.
Hapana. TFF amemkata, hawezi kuwa kocha kwa sababu hana hiyo leseni ambayo inaitakiwa, ambayo ni pro, hana hiyo pro. Kwa hiyo TFF mwenyewe hakubali kocha kama ule. Hana vigezo hata kwa TFF kufundisha mpira wa ndani, hana vigezo. Sasa hivi hana vigezo. Mpira sasa hivi sio kama zamani kwamba kama tulivyokuwa na Darosa alikuwa anafundisha hapa lakini Kafu akashindwa kufundisha. Sio kama Darosa alikuwa anasimama kwenye ligi yetu ya ndani, lakini ilipofika klabu bingwa akashindwa kusimama. Alafu huu Simba naona huu ni yani ni sijui ni nini. Yani huu ni mambo ambayo yanajirudia kila saa. Kipindi cha Darosa tulitolewa klabu bingwa hapo kwa sababu hivyo hivyo. Kocha mkuu ambaye amepewa kocha mkuu hawezi kusimama. Je, walipokuwa na mwajiri walikuwa hawajui kwamba wao hawafai kuwa kocha mkuu? Alikuwa hajui kwamba hana vigezo. Na huyu mpaka wanaongea naye mpaka anamleta hajui kwamba ana vibali. Hilo ndio najiuliza sisi.
Okay. Na ukiangalia kwa upande wa usajili uliofanyika ndani ya Simba Sports Club, unakuridhisha kwa upande wako wewe tangu waanze kuonesha wachezaji wenu?
Umeridhika kwa namna moja ama nyingine?
Kwa upande wa wachezaji, nisiwe mnafiki, siwezi kutoa sana comment, lakini naona wachezaji kwamba tuna wachezaji sio mbaya sana. Ila sasa wachezaji bila kocha hawezi kuwa wachezaji. Lazima tupate walimu ndio tuwe na timu nzuri.
Okay, unadhani kwa upande wa wachezaji na huyu kocha aliyekuja anaweza akaendelea na kile kile ambacho alichokuwa amekusudia kocha Fadlu Davids, ama anaweza kaanzisha mfumo mwingine ambao yeye anautaka?
Kama ule ni kocha, kwa sababu ule sio kocha ni meneja. Kama ni kocha, sababu bado hajatambulishwa ni kocha. Simuona ametambulishwa meneja. Lakini kama ni kocha, kwa kidogo nilivyomuona anaweza kutufundisha. Ila sijajua kwamba wametumia vigezo gani vikubwa hivyo kwamba kujua ule ni kocha kwenye mechi mbili. Sababu nimeona ameonekana kwenye mechi mbili, hizo zingine tunaambiwa tu ujanja ujanja. Unajua Simba ndugu yangu, Simba washakuwa ni wale tuletea ujanja ujanja muda mrefu. Tushaletewa kina Sawadogo hapa, tukaambiwa wachezaji wazuri. Tushaletewa watu kibao hapa, tukaambiwa tushaletewa wakina Papa Omar Jobe, tushaletewa wakina Michael, si wakina nani. Tunaletewa wakija wakiwa wanaletwa wanapambwa wanakuwa wachezaji wakubwa mpaka unaweza usingize timu uwanjani. Lakini baadaye kinachokuja kutokea ni vituko. Inabidi tutoke sisi kwenye hizo siasa. Unajua kujifunza kwa aliyefanikiwa sio mbaya siku zote. Tukimwangalia engineer anachokifanya, hata kama tunasema labda tunafungwa siasa nje ya mpira, lakini tukimwangalia engineer anachokifanya, anafanya vitu ambavyo amenyooka, ameacha yale makando kando. Yale Yanga walikuwa wanacheza, walikuwa wako chini kabisa. Lakini sasa hivi Yanga baada ya kuja engineer, sasa tuseme GSM, ndio engineer kaiko na GSM, lakini GSM engineer anafanya kazi kubwa sana. Engineer amefanya kazi kubwa kwa sababu ameifanya Yanga imekuwa Yanga ni tishio. Anasajili wachezaji kweli kweli. Unajua engineer akisajili wachezaji 10 wanaweza kafeli wawili au mmoja. Lakini sisi tunaweza kusajili wachezaji 10 wakafaulu watatu. Unajiuliza scout ni kwamba kuna watu wanakaa amna, walitangaza wana scout, huyo scout mbona hatuoni chochote anachofanya. Walitangaza vitu vingine, mbona hatuoni anachokifanya. Ina maana sisi ni ujanja ujanja mwingi, udalali mwingi unakuwepo kwenye timu yetu.
Unadhani hapo shida iko upande upi? Ipo upande wa madalali, iko upande wa bosi anayetoa fedha, au iko upande gani?
Kuanzia bosi anayetoa hela mpaka viongozi waliopo. Kwa sababu bosi kama bosi kama anaona anaibiwa au kama anaona haviendi sawa, kwa nini asiweke watu sahihi ambao, kwani anaye GSM anafanya anatoa hela, ameweka msimamizi ambaye anaweza kumsimamia hela yake kaenda kihalali. Sisi mbona sisi tunashindwa kupata mtu ambaye anaweza akasimamia Simba ikaenda sehemu inapotakiwa kwenda? Ina maana yeye bosi haoni. Sema tu ni kwamba vitu vinafanywa kienyeji yenyeji. Bosi mwenyewe kila siku anasema anapata hasara. Kila siku anapata hasara. Hamna siku anapata faida. Mabango kibao tunavaa jezi nzito, jezi ukivaa baba mzito. Lakini kila siku mtu anasema anapata hasara. Jezi ukivaa ile jezi ni nzito. Yaani ukisikia jezi ya Simba ukifanya hivi nzito, lakini
Nzito kwa sababu gani?
si mabango. Lakini mtu anakuambia anapata hasara. Sawa, sisi tuvae mabango, acha tuvae mabango. Lakini mtu aseme anapata hasara. Bosi mwenyewe anasema anapata hasara. Alafu sasa walichobaki sasa watu wengine hao wanaambiwa ni mashabiki maarufu, walichobaki wao ni kusifia tu. Hata ujinga mtu anasifia, kitu hakina mbele mtu anasifia. Ili mradi tu aonekana amesifia, hataki kuambia. Unajua ukweli unamweka mtu huru na ukweli ni dawa. Kwa hiyo kama Simba kama wanashindwa, Simba wanachotakiwa kufanya, wakae waangalie namna ya kuendesha mpira. Hivi tutaendelea kupigwa na Yanga miaka na miaka, watatufunga kila siku. Kila siku tukiingia uwanjani tutapigwa. Kila siku tukiingia tutapigwa. Hakuna siku tutapata ushindi kwa namna hii.
Unaamini Yanga wanawafunga kwa pale pitch, kwenye pitch au wanawafunga nje ya uwanja?
Wanatufunga kuanzia management hadi kwenye pitch. Kwa sababu wao wanasajili wachezaji kweli kweli. Hivi wewe pale Simba sasa hivi, kwa mfano tulipokutana Ngawaisani, ukiangalia una mchezaji kama Pacome, una mchezaji kama Nzengeli. Hao tu wachezaji wawili unao. Huo alikuwepo mchezaji, wachezaji wanaofaa kucheza Simba alikuwepo Mpanzu na nani mwingine labda sasa hivi na Rushaini. Hao wengine ni wachezaji wa kawaida sana. Lakini ukiangalia Yanga ina wachezaji kweli kweli.
Bwana kwani mbona msema Maema bwana, Maema si mchezaji mzuri yule.
Nani Maema? Maji ya jioni yale. Maji ya jioni.
Kamara.
Kamara mchezaji sio mbaya. Lakini japokuwa anatufungisha makosa yake ya kujirudia, lakini angalau.
Mligo.
Bado tumpe muda.
Bwana Yesu. Sema sasa hivi nafasi ya Shabalala ishapotea kabisa.
Nafasi ya Shabalala haijazibwa bado kirahisi rahisi. Hata tulipoletewa nani tuliambiwa nafasi ya Chama imezibwa, lakini mpaka leo tulipoletewa Aua tukaambiwa nafasi ya Chama imezibwa, mpaka leo amezibwa. Tulipoletewa nani, tulipoletewa yule Deborah Fernandez tukaambiwa nafasi imezibwa, mpaka leo imezibwa. Si mpaka leo hajazibwa bado. Mpaka leo hajazibwa. Wewe unaona imezibwa?
Au kwa sababu unaona, au kwa sababu unasikia wana Simba wanaimba wa Simba, mashabiki wa Simba, mashabiki maandazi wanaimba au wanamuimba MVP. Wewe unaona anavaa kwa MVP ule? Kama sio kwamba Simba sisi tunapata upepo. Wewe unaona anafaa kwa MVP?
Kwa sababu ya namba bwana.
Namba gani?
Namba kwa maana magoli yale na
Ya magoli ya penalty na ya free kick, magoli ya kutenga. MVP angalia kwa magoli ya kutenga. Magoli ya kutenga, magoli ya kutenga, magoli ya free kick. Kama hajapata magoli ya free kick hawezi kufunga. Hawezi, kama mchezaji ana magoli 6 sio magoli 7, magoli ndio magoli aliyofunga, magoli ambayo amefunga ambayo amejitafutia mwenyewe. Magoli mtu ana magoli yote ni ya kutengewa ndugu yangu, utasema MVP huyo. Sio MVP.
kinachoendelea ndani ya Young Africans kwako wewe unapata picha gani?
Hao nani hao mpira minuno. Hata mpira nuno hao.
Yule alikuwa anacheza gusa achia twende kwao, anakuambia anataka arudi.
Acha kwenda twende kwao. Kwani sasa hivi ameondoka?
Bado yupo.
Bado yupo eh?
Kwa kidogo nje na kwa mambo mengine.
Sisi tunaomba aendelee kuwepo kwa sababu akiendelea kuwepo angalau tutaendelea huyu aliopo sasa, huyu minuno huyo. Naomba aendelee kuwepo kwa sababu akiendelea kuwepo angalau tutapata furaha. Sababu aendelee kuwepo angalau tutapata furaha kwa sababu watafungwa fungwa angalau tupate furaha. Sababu furaha yetu angalau ndio hiyo, kwa sababu kombe sidhani kama tunaweza kuchukua. Japokuwa Yanga ni watu wenye msimamo, wanaweza kesho tu wakaamua wakamfekelea mbali wakaleta kocha wa maana.
Kuna hajawafunga yule.
Nani?
Huyo kocha yule msaka.
Ule katufunga kwa sababu si ndio hivyo, hatuna umoja sisi, lakini yule si unaona hamna mpira pale, mpira minuno. Tunataka ule mpira minuno, kwa hiyo wakiendelea kumwacha itakuwa raha sana. Sisi si mashabiki wa Simba tunataka aendelee kuwepo bwana. Kwa nini wanamfukuza? Wamwache bwana, kocha mzuri ule.
Waendelee kubaki.
Ule kocha.
Romain Folz.
Akiendelee kuwepo, kocha mzuri, kocha la boli lile. Kocha mzuri, yani kocha mzuri, yani ule ni bonge la kocha. Ule. Wamwache endelee kuwepo, ule ni kocha mzuri, atawapeleka mbali.
Nakwambia mpira biliani hamna pale.
Kwani mpira wao Yanga ulikuwa mpira biliani? Mpira wa Yanga sio mpira biliani siku zote. Mpira ni mpira wa kushinda. Wale wewe biliani walionjeshwa tu na fundi mmoja wa mpira ambaye yuko hapo Singida. Fundi wa mpira ambaye yuko Singida hapo. Si unamjua?
Kwa hiyo unaamini akiendelea kubaki Simba anaweza wakapata furaha zaidi?
Engineer aendelee kumwacha awepo bwana. Engineer aendelee kuwepo. Angalau tuone hata kafuraha, kwa sababu hatuna furaha sisi. Kila tunapopita hatuna furaha. Unajua wewe mashabiki wa Simba ni vile tu tuna moyo. Lakini miaka minne blaza, afu miaka minne katika miaka minne umekandwa mechi zote. Inauma.
Bana.
Ya, inauma sana. Kukandwa muda wote na mtani inauma kaka, inauma. Inauma, sema basi tu hatuna namna. Inatuumiza sana. Sema ndio hatuna namna. Ndio ishakuwa Simba yetu, hatuna pa kukimbilia. Lakini wewe una sehemu ya kukimbilia. Mpira ungekuwa na mtu unahama. Sio shahama, lakini utahamia wapi sasa?
Ukipewa chaguo kwamba unaongamia wapi?
Blaza, hatuwezi kuhama timu. Timu haihami.
Si ndio umepewa chaguo?
Siwezi kuhama, utahamaje timu? Si ndio timu yetu. Ndio maana tuna saa nyingine tunapopaswa kuambia ukweli, tunaambia ukweli, japo kuna mashabiki wa Simba ambao hawataki kusikia ukweli. Wakiona ukweli wanaona kama msaliti. Kama sasa hivi hapa clip akiona ataona huu katolewa wapi? Matusi kibao atatoka.
Lakini wewe unaamini Simba ili iwe bora mpaka wafunge Yanga?
Sio mpaka aifunge Yanga. Basi hatujaifunga Yanga, lakini tumebeba ubingwa. Umefungwa, ubingwa hujabeba. Umefungwa 1 2 3 4 5 6. Umebebea ubingwa 1 2 3 4. Sasa wewe Simba, yani kama wewe mfano wewe ndio mshabiki wa Simba, wewe unajivunia nini? Wewe unajivunia nini? Yaani mimi mshabiki wa Simba najivunia nini? Nijivunie jezi kuskani jezi? Au nijivunie kuskani jezi? Nijivunie kuskani jezi? Nijivunie club kufika shirikisho, kufika club, kufika finali. Yanga alifika. Nijivunie nini? Hebu niambie kama wewe ndio mshabiki wa Simba sasa, wewe unajivunia nini? Niambie unajivunia nini ndio mshabiki wa Simba? Hebu wewe kwa mimi sasa, wewe ndio mshabiki wa Simba. Kama sio mpaka ujizime data, ndio unaanza kujivunia. Mpaka ujizime data.
Mwenyewe nakwambia Jeruti kaleta furaha ndani ya Simba.
Iko wapi? Furaha jezi eh? Jezi katuvisha. Bas. Furaha gani? Kwanza wewe Jeruti, mchezaji wetu aliyetuambia, mchezaji ambaye tunamtaka mashabiki, mbona hajatuletea? Mchezaji wetu yuko wapi aliyetuambia atatuletea Jeruti mpaka sasa hivi? Alituambia atatuletea mchezaji. Fadlu kaondoka anasema hajapata mchezaji X Factor. Yuko wapi huyo mchezaji X Factor? Na kweli hatuna. Yanga wana X Factor, wana Pacome. Unajua blaza ule Pacome? Ule Pacome bonge la mchezaji. Sema ule Pacome? Bonge la mchezaji aisee. Mimi kweli mimi ni Simba na naipenda Simba yangu, lakini mimi siwezi kusema kitu kizuri nikakisema kibaya. Ule Pacome? Ule Pacome hamna timu isiyompenda kuwa naye.
Kwa hiyo kuitwa yeye peke yake Afrika nzima kwenda katika kuchezea timu yao ya taifa ni sahihi au hajakosea?
Yaani ule ni sahihi sana. Hivi unakumbuka ule alifungaga Alali pale? Bonge la goli, wewe una uwezo wa kufanya peke yake. Ile mechi ya tuliyofungwa 2 na Yanga, yeye ndio aliamua matokeo peke yake. Kwa hiyo unalikuwa upate mchezaji wa kuamua matokeo kama tulivyokuwa naye zamani Chama. Unaona? Mimi nakwambia, japokuwa nikiongea hivi watu wanaona kama sijui mpira, lakini najua mpira kwa kiwango changu. Bado hatujapata mchezaji kama Chama.
Kwa hiyo wanaomfananisha Pacome na Ahoua wanakosea sana.
Da, mbingu na ardhi. Yaani yule Ahoua ni baadhi ya mbwa kupendwa na mzungu. Ile ni baadhi ya mbwa kupendwa na mzungu. Ile ni baadhi ya mbwa kupendwa na mzungu.
Kwa nini sasa?
Mchezaji, nishakwambia mchezaji unaweza kushangaa tunashambulia kwa tuende tukafunge, ukaona amerudisha mpira nyuma. Tunaenda kushambulia mara unaona ameenda mara anao mara kadondoka kanyang'anywa. Kama Saido tu usema ni bahati ya mbwa kupendwa na mzungu. Unajua mbwa si huko Afrika tunamuona kitu cha ajabu, mlinzi wa kukaa nje. Yaani tunaona Ulaya mbwa anapendwa kuliko hata binadamu mwingine wa Afrika hapa. Kwa hiyo ule ni hiyo tu kwa baadhi ya mbwa kupendwa na mzungu, lakini ule nani hata kama ukisema namba, zile namba hata angekuwa anapewa, angepewa nani? Angepewa nani Mganda mchezaji nani anaitwa Awa Mkwala. Mkwala. Angekuwa anapewa Mkwala zile penalti zote angefunga. Angefunga.
Hivi kama watu wanakusaga penalti kweli?
Penalti watu wanakosa ndio, hata wewe Pacome amekosa, hata Aziz Ki amekosa. Watu hata Ronaldo anakosa. Lakini ule useme tu ni kufunga tu penalti ndio awe mchezaji bora jamani. Mtu kufunga penalti ndio awe mchezaji bora? Au ndio useme ndio mchezaji anaweza kukua kama wewe, kama Pacome? Bana Pacome anacheza mzee. Pacome anatokea huku, anatokea huku, Pacome ana pale timu inapozidiwa anaamua kuibeba timu mabegani anaondoka nayo.
Wanasema mbona ameshindwa kuikwamua kwenye pale wakati anacheza na Mbeya City bwana.
Sasa huwezi, kwani unajua sio kila siku wewe kila siku ubebe, wewe kila siku, na siku nyingine wengine wanatakuwa wabebe, lakini kuna sehemu muhimu anabebaga Yanga. Sehemu nyingine kwa mfano, sikio alikuwa anacheza na Ahly pale. Yes, alifunga goli akazawazisha. Ina maana wale wengine ndio walikuwa na, yani kama wanamtegea walishindwa kumpa ushirikiano. Lakini laiti angempa ushirikiano, angefanya wachezaji wengine wangecheza kama yeye. Angeenda mbali. Una Max, una Pacome, na Yanga amekosea kumuuza Aziz Ki, angekuwa na ule Aziz Ki, angekuwa na Mayele. Wale mbona ndo ya Afrika wanaenda kubeba baba. Una Aziz Ki, una Pacome, una Max, una Aziz Ki, una Pacome, una Nzengeli, una Mayele. Ndo ya Afrika hiyo hapo inaanza kuja hapo nyumbani. Angeleta.
Nataka tumalize. Yanga unavyoitazama ilivyo sasa hivi, namna wanavyokwenda, mwenendo walionao. Unaona wakifika katika target yao ambao wamesema wanataka wafike kwenye makundi, ikiwa wanaenda kukutana na timu kutoka Malawi inaitwa kama Silver Strikers. Unadhani wanaweza katoboa kweli na kocha akiwa na suasua namna hii?
Hata kama ni kocha Minuno lakini pale watatoboa. Watatoboa. Kwanza wasimfukuze kocha bwana. Mbona wanataka wamfukuze kocha? Kocha bonge la kocha yule.
Kwa wanatoboa.
Wanatoboa. Wamwache yule kocha hata finali watafika.
Kama wameshindwa kwa Mbeya City watawezaje bwana? Hiyo ni klabu bingwa ile.
Kushindwa kwenye timu ndogo sio sababu brother. Alafu Mbeya City kwamba kufunga na Mbeya City ndio umeharibu timu, sio kweli. Unaweza kufunga na Mbeya City, unaweza kufungwa hata na KMC lakini bado ukaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kufungwa na Mbeya City, kutoa sare na Mbeya City kwa sababu hajafungwa. Kutoa sare na Mbeya City sio kwamba ndio amekuwa mbovu. Siku ile tu mpira ulikataa na sisi ndio tulikuwa tunakaa hivyo, lakini mpira tu ulikataa.
Bwana, mimi kushukuru sana.
Asante sana kaka.